Na wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi, maafisa wa kliniki na wale wa maabara katika hospitali za umma katika kaunti ya Nakuru wametishia kugoma. Hii ni baada ya kuchelewa kwa mishahara yao kwa miezi miwili sasa. Na wakizungumza jijini Nakuru, wahudumu hao walilalamikia kucheleweshwa kwa kupandishwa ngazi, kukosa kuajiriwa kwa wahudumu zaidi licha ya kuondoka kwa wengine, na vilevile wamelaumu kaunti kwa mapendeleo katika kutoa nafasi za ajira ya kudumu. Wafanyakazi hao pia wamelalamikia kukosa mafunzo na vifaa vifaavyo kushughulikia ugonjwa wa Mpox. Wamemtaka Gavana Susan Kihika kushughulikia changamoto zao na kutimiza ahadi alizotoa alipoingia afisini.
Kazi. We are not here requesting, we are demanding. We've worked for our salaries na tunahitaji tulipwe pesa yetu. Hii si ati tunapembeleza. We can't work alafu tunachukuliwa just for granted. Tumelipwa ya one month, of which I believe hiyo pesa yote imeenda kwa madeni. Watu wamerudi pale.
Somebody now who is being employed on contract, in that they are employed because apparently with permanent and pensionable we will go on strike. That is the fear of our administration, and it's very demeaning, bearing in mind that if I don't have any job security, my work is haphazard.
We have Mpox with us. We are looking at laboratory all the time. We can get infected, but we are not considered. Everyone else goes to the trainings. You find that when all goes bad, they come back to the laboratory. We are testing all the time, but you find that we are not considered. You don't look at those people, they work at night. Sometimes we are called. I remember last week, one of us was called to work, to deal with a client, but he was not able because there are a lot of samples at night. Daytime, we have only 2 people who are working.